Kesi ya wabunge wa viti maalum waliofukuzwa wanachama katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Halima Mdee na wenzake 18 dhidi ya chama hicho cha zamani imeanza kunguruma mahakamani baada ya kukwama mara tatu. Mdee ambaye alikuwa mwenyekiti wa baraza la wanawake wa Chadema BAWACHA na wenzake wamefungua shauri hilo Mahakama Kuu Masjala Kuu wakipinga kufukuzwa wanachama. Kesi hiyo iliyofunguliwa Mahakama Kuu Masjala Kuu imeanza kusikilizwa siku hii ya jana Ijumaa Oktoba 7, 2022 na Jaji Mheka, ambapo mawakili wa Chadema wameanza kuwahoji walalamikaji hao kuhusiana na malalamiko yao. Hatua ya kuwahoji baadhi ya walalamikaji inatokana na maombi ya mawakili wa Chadema wanaoongozwa na Peter Kibatala ambao waliomba siku ya kuanza usikilizwaji wa kesi hiyo wapewe nafasi ya kuwahoji walalamikaji wanane, kati yao akiwemo Halima Mdee na wenzake saba. Mbali na Halima Mdee, wengine walioitwa ni Nusrati Hanje, Esther Matiko, Esther Bulaya, Jessica Kishola, Grace Tengega, Hawa Mwaifunga na Selisia Pareso. Wa kwanza kuwekwa kikangoni siku ya jana ni Tengega aliyekuwa katibu mkuu wa baraza la wanawake wa chama hicho ambaye alihojiwa na mawakili Kibatala na wenzake wanaongoza jopo la mawakili wa Chadema. Katika mahojiano hayo, Kibatala anamuuliza kuhusiana na madai au malalamiko yake kama alivyoyaweka katika kiapo chake, pamoja na mambo mengine akidai kufukuzwa wanachama bila kufuata utaratibu kwa kutokupewa haki ya kusikilizwa. Kutokana na mahojiano hayo, shauri hilo limeahirishwa kwa saa moja kwa ajili ya maandalizi ya mahakama kuangalia vielelezo vipya pamoja na flashi pamoja na disketi mbili kusikilizwa kauli walizozungumza Mnyika na Mbowe ambazo wanazilalamikia. Si mstaafu Jakaya Kikwete amefafanua ukaribu wake na mwanasiasa Bernard Membe akieleza kuwa hana undugu naye kama watu wengi wanavyozungumza. Akizungumza siku ya jana na Clouds Media Group ikiwa ni siku yake kuzaliwa akitimiza miaka 72, Kikwete amesema huwa anashangaa kusikia kwamba Membe ni ndugu yake. Huu ndugu huwa siuelewi. Membe sio ndugu yangu, yeye ni Mwera, mimi ni Mkwere. Sasa undugu huo vipi? Membe alikuja kufahamiana naye baadaye sana katika harakati za kazi. Tena wengine wanakwenda mbali, unasikia anasema ni ndugu yake wa damu kabisa. Sasa sijui kuna ambacho tumefanana kiasi cha kuunganishwa namna hiyo, amesema Rais Kikwete kuhusu uteuzi wa kumpata kimgombea urais kupitia CCM 2015, yeye akiwa mwenyekiti amesema alitimiza wajibu wake. Walikuwa wagombea 42, mimi kama mwenyekiti nikachagua watano kati yao kushauriana na kila mmoja na sifa zake, amesema Kikwete katika siku yake ya kuzaliwa ambayo iliandaliwa na Clouds. Na tukitoka kidogo hapa tukaenda kule nchini Afrika Kusini, tunakutana na rais wa zamani wa Afrika Kusini, sasa ni mtu huru baada ya kumaliza kutumikia hukumu yake iliyotokana na kosa la kuidharau mahakama kwa kutofika katika kesi kuhusu rushwa. Zuma alijipeleka mwenyewe mahakamani na jela kutumikia kifungo Julai 7, 2021, lakini Septemba 2021 aliruhusiwa kutokana na sababu za kiafya na kutumikia kifungo chake hicho akiwa nyumbani kwake.